Waislam takbir na Wakristo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tazama huyu mzee hapa na umusikilize, anaitwa Anuari. Nataka niweze kumjibu hilo swali ambalo ameuliza mama ambaye hajasoma, mama ambaye hana elimu. Sasa mimi nimjibu kwa niaba ya huyo mama. Kabla sijaweza kuingia katika mada yangu, kuna alama hapa ya kopa. Kaiguze hapo kwa share, uweze kushare hiyo video ili kwamba iweze kumfikia na kufikia Waislamu wengine ambao hawajaweza kufahamu, na alama ya kujumlisha hapo juu usisahau kuiguza. Sikilize.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Hao ni wanawake wale walikuwa wanafanya kazi ya Kristo katika kanisa.
Mimi sijauliza kufanya kazi. Dada, hebu tuende pole pole.
Sasa sisi kazi yetu kufanya kazi ni kuhubiri Injili, hatuna kazi nyingine.
Tuende pole. Usijijazie. Hebu nifungulie hapa Wakorinto 14:34.
Nataka kwanza ujibu hii.
Sasa nitajibuje hii jasema uhubiri? Ile ya Wakorinto, hebu tuende tuelewane dada.
Imesema alikuwa wanahubiri.
Wanahudumu, kuhudumu unaweza fanya kazi yoyote.
Hapana.
Yangu iko direct, hii Biblia yako.
Wacha kugeuza barua za Paulo.
Sigeuzi.
Wewe unageuza kwa sababu hata maandiko inasema
Asigeuzi barua. Dada, kuna kitu unaficha. Kwa nini? Kwa nini hiyo si ni barua ya Paulo? Hebu tusomee hii yako Wakorinto 14:34. Tuone kama inasema kama, hebu fungua hii yako tu. 34:14 hii tu yako. Wakorinto wa kwanza.
Inasema ya kwamba mwanamke afai anyamaze katika kanisa.
Ruda vyenye iko.
Masaa yenyu inaisha mtaenda.
Masaa haiishi. We soma. Soma.
Kanisa la Wakorintho lilikuwa na washerati, ndio maana wakatumiwa hii habari.
Sina shida na kanisa la Wakorinto, sina shida. Tusomee hii andiko la 14.
Wacha mimi niwasomee kwanza.
Dada, tutakataa. Kwanza tusomee hii.
Tukataane.
Kwa nini unakataa kuisoma Biblia?
Nyinyi mnalazimika.
Kama umemsikiliza vizuri, amemsomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:34 na wanawake wanyamaze katika kanisa. Nataka niweze kumfundisha Biblia, maana Paulo amesema kwa Petro anasema kwa kitabu cha Petero wa pili 3:18 kwamba kuna watu watapotezwa na nyaraka za Paulo na mmoja wao ni huyu Anuari. Sikiliza vizuri. Amesema na wanawake wanyamaze katika kanisa mnapohubiri, maana najua hapo ndipo pointi yako ni kwamba wasihubiri. Kwani wanahubiri wanawake? Maana wanawake ni wingi, kwani wanahubiri wengi? Mwanamke anapaswa kuhubiri kwa kanisa, kile hapaswi kuwa ni mzee wa kanisa. Kwa nini? Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:5 inasema, na mwanamke asalipo ama anapo utubu, kuhutubu ni kuongea na watu wengi na kufundisha, na anapo utubu yampasa afunike kichwa chake. Katika pointi ya Paulo mwanamke anahubiri, kile aliwakataza ni kuongea, kupiga gumzo katika kanisa. Kwa hivyo soma Biblia uelewe.